Joyce Karongo, ni muuguzi katika zahanati ya Kiongera, nahudumia katika kitengo cha mama na mtoto. Kwa niaba ya zahanati, leo tumebahatika kupata wageni kutoka CDF ambao wanahusika pia na huduma za vijana, ambako tumepata mafunzo, wametufundisha, wameelimisha vijana, na pia tumebahatika kupata muda pia wa kuuliza na maswali na wakajibiwa kadri walivyokuwa wanahitaji. Ambacho tumepata kutoka mradi umeanza mpaka sasa ni kwamba tuna mabadiliko ambayo pia yameshajitokeza toka tumepata huu mradi. Vijana sasa hivi wamepata elimu, wameshaanza kuelewa kuhusu uzazi wa mpango, kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wote wamekuwa wakipata huduma na wana mwamko upo kwa sasa hivi, huduma wanazipata kama inavyostahili. Lakini pia tuna mapungufu kutokana na kwamba zahanati yetu bado ni ndogo, hatujapata sehemu ya kupatia huduma rafiki sana kwa vijana kutokana na kwamba majengo yetu bado ni machache, ambako pia tungepata sehemu maalum ambayo ingekuwa tu ni vijana kama vijana wanapata, wanajua kwamba kuna jengo sehemu fulani, ikienda napata zile huduma, tofauti na kwamba sasa hivi wanategemea jengo hili hili na muda wakati mwingine unakuta tuna wateja wengine. Kwa hivyo unakuta wakati mwingine vijana wanakuwa hawako uhuru sana kupata huduma. Ni kwamba waendelee kuboresha huduma za vijana ili pia vijana na wenyewe wajione kwamba pia wanahitaji zile huduma ili mwamko uwepo zaidi, kutokana na kwamba kama hivi tumesema tuna changamoto ya sehemu ya vijana kuwapa huduma pale, kutolea huduma. Kwa hivyo ikitokea kwamba kuna jengo ama kuna sehemu ambako vijana wanaweza wakapata huduma zao itakuwa vizuri zaidi. Kwa wadau, wito wangu kwa wadau mbalimbali kama vile wakiwepo CDF, Patapata na AMREF na wengine, wito wangu ni kwamba wazidi kuboresha huduma zaidi kwa vijana ili mwamko uwepo zaidi, ikiwepo pia na kuwasaidia hawa vijana, kuwapa elimu, kuwaletea na vitu vya kuwafundishia ikiwepo vipeperushi na vinginevyo.
Kwa majina naitwa Jackson Machota, ni CTC in charge zahanati ya Kiongera. Kimsingi tunashukuru wadau kwa kutusapoti kwenye vitu vingi ambavyo mwanzo hatukuwa navyo. Hasasa kwa vijana sasa hivi kuna huduma ya vipimo vya jipime, wanajipima wenyewe sasa hivi, lakini pia dawa zinapatikana kwa urahisi na muda wote. Kwa hiyo kwa wadau tunawashukuru sana, lakini pia bila kusahau serikali yetu imezidi kutusapoti. Kimsingi tunashukuru sana. Asante. Lakini pia natoa wito kwa jamii inayotuzunguka hasa familia ambazo zimepata changamoto ya kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kutokuwanyanyapaa watoto, kuendelea kuwapa haki zote ambazo anastahili mtoto.
Asante. Kwa majina naitwa Evelyn Lucas, mwelimishaji rika kutoka kituo cha afya Kiongera. Nashukuru kwa kuwezeshwa na mradi huu, nimeweza kupata mafunzo mbalimbali. Mafunzo hayo nimeweza kuyatumia katika sehemu mbalimbali katika kufikisha elimu. Moja, nimeweza kufikisha mafunzo hayo katika kituo cha afya Kiongera kwa kutoa elimu kuhusu uzazi wa mpango, lishe bora, pia na upimaji wa VVU. Pia tumeweza kuelimisha mashuleni kuhusu ukatili na upimaji kwa ujumla. Mabadiliko mengi yametokea katika jamii. Kwa mfano, upande wa jamii, wanajamii wameweza kupokea mafunzo haya kwa kukubali kupima afya zao. Wameweza kujitokeza kwa wingi kwa kushiriki katika zoezi la upimaji. Kuna mwitikio mkubwa wa watu katika upimaji.